Kama kuna pungufu ni pungufu asilimia 0.01, lakini nenda katazama mechi za Simba maybe na Coast, za Yanga maybe na Coast, utapata majibu. Azam FC ndiyo timu pekee ambayo inapata ushindani katika zile timu za juu ambazo zinagombania ubingwa, ndiyo timu pekee ambayo inapata ushindani wa 100%. Simba na Yanga wana dunia yao na waamuzi, wana dunia yao na baadhi ya klabu. Siku ya jana
Ndio unazungumzia sasa hiyo penalty.
kabla kwanza ya penalty, tukio la kadi nyekundu, tukio la kadi nyekundu.
Penalty bado hatujafika hiyo. Ndio.
Binafsi wakati natazama mchezo maybe nikafikiri labda mchezaji yule ambaye alipewa kadi nyekundu alitoa labda lugha ya matusi, lakini captain nahodha wa Namungo baada ya mchezo kumalizika, Jacob Masawe anahojiwa na waandishi wa habari na akaulizwa lile swali, pengine nini ambacho, kwa sababu hakukuwa na contact ya aina yoyote, hakukuwa na kitu cha aina yoyote, ni mchezaji tu alipiga mpira, tena hakukuwa na bugdha ya aina yoyote. Jacob Masawe akasema wakati mpira unamalizika alipata nafasi ya kumsogelea mwamuzi na akamwambia, mbona ulitoa kadi nyekundu kwenye yale mazingira kwa sababu gani? Mwamuzi akasema mchezaji mchezaji wako alitoa lugha ya matusi. Yaani mchezaji aliyepewa kadi nyekundu alitoa lugha ya matusi. Alimwambia nani? Alimwambia Ateba. Lakini wakati huo mwamuzi ni kama hakuwa karibu ya lile tukio, na akaenda moja kwa moja akatoa straight red card. Lakini kabla ya hapo kuna mazingira fulani yalikuwa yanatokea ya mwamuzi alikuwa akisikia kishindo tu, au ameona hajaona, yeye anajua ni mchezaji wa Simba kafanya faul, anafunika na anaweka free kick. Lakini ilikuwa ikifika muda ni kama mwamuzi alisema sasa wenyewe wachezaji wa Simba kilichobaki fikeni tu kwenye boksi, si tujue tunafanyaje. Wakati niko ndani ya Sport Junction, jumbe zilizo nyingi, mashabiki wa Yanga wanasema sisi tunadili na klabu.
Mimi nyingi jumbe zilizoko hapa ni matusi. Ukisoma hapo tunafukuzwa.
Mashabiki wa Yanga wanasema wao wanadili na klabu kama matawi, lakini Simba wanadili na waamuzi. Guys, tumefika wapi?
Nafikiri tukizungumzia mpira wa jana,
Umeshamruhusu.
Anaruhusiwa.
tukizungumzia mpira wa jana, yani penalty na kurudisha tena kwa kipyenga cha mwisho.
Maana hiyo Simba wenyewe. Simba la Simba Dangote. Sasa hapo amzungumze kiufundi.
Na kurudisha tena kwa kipyenga cha mwisho.
Sahihi.
Nashukuru nilifanya ile interview tena kwa utulivu sana na nimedhihirisha jana.
Na kipenga cha mwisho.
Linapotokea kosa, haijalishi ni makosa mangapi, ni muda gani, likiwa ndani ya mchezo, kama mwamuzi unatakiwa utimize matakwa ya sheria 17 za.
Za mpira.
Ukiziangalia penalti
Lazima atimize.
zote za Simba, hakuna penalti ambayo ina mashaka.
Zipo Uncle BK.
Kwa mfano,
Penalti ambayo ina mashaka, nafikiri penalti aliyofanywa Jean Charles Ahoua. Mchezaji beki wa Namungo, yeye ndiye aliyekuwa anaenda kucheza mpira. Jean Charles Ahoua akatoka nyuma kwa spidi, akaenda akaupush ule mpira ukaenda mbele. Sasa wakati huo ukumbuke mchezaji wa Namungo yeye alikuwa anaenda kufanyaje? Kupiga mpira. Ukirejea vizuri, kwa sisi ambao tumepata faida ya kurejea, ukirejea vizuri mguu wake haujafika kumgusa Jean Charles Ahoua, isipokuwa kwa spidi ambayo alikuwa nayo Jean Charles Ahoua na kwa yale mazingira mwamuzi alikokuwa, Jean Charles Ahoua akateka advantage akaanguka.
Tunahitaji kosa la kibinadamu au
Tunaingia kule kule kwenye makosa ya kibinadamu. Rejea kwenye penalti Shomari Kapombe, wengi zaidi wamesema ni penalti halali, lakini kwangu mimi mchezo wa mpira wa miguu, mchezo wa mpira wa miguu,
kwako wewe lakini.
Na wewe ndio fundi hapa.
mchezo wa mpira wa miguu, mchezo wa mpira wa miguu ni tofauti na mchezo wa wavu, pete, netball, ngumi,
Zoom fundi. Netball.
Ndio.
kwa sababu ngumi zimegawanyika. Kuna zile zinazohusisha mateke na ngumi changanya, lakini kuna zile ambazo mateke hayaruhusiwi, na ndio ngumi nyingi ambazo tunazishuhudia sisi.
Hayaruhusiwi, ndio.
Na iko michezo mingi ambayo ngumi haziruhusiwi wala mateke.
Kwa hiyo Shomari Kapombe ule mkono wake ukiuangalia haukuvutwa kwa kiasi hicho. Yaani haukuvutwa.
Sawa.
Nafikiri kama ingekuwa ni mchezaji wa Namungo ndo kafanyiwa vile, hilo swala alikuwepo. Ndio maana narudi pale pale nasema hivi, kile cha jana kinaonekana kuwa ni sahihi ni kwa sababu ya kile kilichotokea juzi kwenye mechi ya Yanga na Singida.
Yeah. Na ndio maana tukasema ni wote tuwe makini.
Ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii, Posti zilizo nyingi unaambiwa mashabiki wa Yanga kaeni hivyo hivyo, mwamuzi yuko sahihi, mkitaka kurekebisha anzeni kwenye ile mechi ya Yanga na Singida.
Kwa kutulia.
Kwa ndo maana mwanzoni nikasema ili mpira wetu ubaki salama, ili tuendelee kuenjoy NBC Premier League, ni lazima mashabiki wa Yanga, viongozi wa Yanga pale wanapoona wamebebwa watoke mbele waseme tumebebwa. Simba mashabiki wao na viongozi wao wanapobebwa ni lazima wao wao wa kwanza kusema tumebebwa, ili kusudi tuweze kufika salama katika pale ambapo sisi tunahitaji kufika. Narudia, timu pekee ambayo inakumbana na ushindani wa hali ya juu ni Azam FC.
Ni Azam, nimekuelewa.
Azam FC ndiyo ambayo inakutana na level ya ushindani wa ligi yetu ambao tuko nayo. Ni mapungufu machache sana ambayo yanatokea baina ya mchezo wa Azam na timu nyingine. Tunaizungumza sana Azam kwa sababu ndio timu ambayo kila msimu malengo yake ni kupambania ubingwa.
Sasa Mo, hii inatokana na nini? Kwamba vikosi vingi vya timu 16 ambazo zinashiriki ligi ya Tanzania vina wachezaji wa Simba na Yanga, ndio maana hizi Simba na Yanga hazikutani na huu upinzani kama ambao wanakutana nao Azam, ama ni viongozi wa hivi vilabu wana ule utashi binafsi wa Simba na Yanga. Nini ambacho au marefa wana mapenzi yao na hizi timu.
Au marefa wana mapenzi yao mahaba na hizi timu mbili. Kiufundi Momo majibu na mkocha Momo.
Hebu tubaki hapa kwenye hilo
Nafikiri kitu cha kwanza umezungumza vitu vingi, lakini kitu cha kwanza tunabaki kwenye viongozi wanaoziongoza timu za Simba na Yanga. Mpira unachezwa nje na ndani ya uwanja. Sasa hivi yani duniani kote mpira huwa unachezwa nje na ndani, lakini haupaswi kubezi zaidi nje kuliko ndani. Sasa kwetu sisi imekuwa ni kinyume, tunabezi sana nje ya uwanja kuliko ndani ya uwanja, na ndio maana tunashuhudia vitu ambavyo tunavishuhudia hivi sasa. Nje ya uwanja viongozi ndio ambao wanahusika kwa kiasi kikubwa, lakini ndani ya uwanja ni benchi la ufundi na wachezaji. Mimi sijawahi kuamini kwamba uchawi unaweza ukafanya matokeo yabadilike kwa 100%. Yaani mfano Dodoma Jiji hata aroge vipi hawezi kumfunga Simba goli 10 wala kumfunga Yanga goli 10, kwa sababu uwezo wa mchezaji mmoja mmoja unaweza ukaamua hayo matokeo.
na quality ya timu yenyewe.
Kwa hiyo ili huo ulozi ufanye kazi ni lazima na wewe uwe na misuli ya kikosi chako.
Sawa. Momo endelee.
Kwa hiyo hicho ambacho umekiuliza nafikiri tumebezi sana nje ya uwanja kuliko ndani ya uwanja. Ukumbuke mchezo wa mpira wa miguu unachezwa nje na ndani ya uwanja. Nje ni yale maandalizi, na ndio maana tunaona timu zetu zinasaka katika michuano ya kimataifa, ni kwa sababu aina ya viongozi ambao tuko nao nje ya uwanja. Soka la Afrika lina asili yake, lina miko yake, unaliendea vipi? Maanake nje ya uwanja unapaswa kuzifahamu zile hujuma. Kwa mfano goli la Stephane Aziz Ki dhidi ya Young Africans, kama ingekuwa ni Al Ahly ndo kafanya lile, kapiga lile goli, ilikuwa chuma, ilikuwa tunarudishwa kati.
Kwa tunarudisha wakati.
Kwa sababu gani? Nje ya uwanja kuna mazingira ambayo yametengenezwa. Sasa sisi tumebezi sana nje ya uwanja kuliko ndani ya uwanja. Tunapaswa kuungana, Simba na Yanga waungane, mashabiki na viongozi, kwa ajili ya kulitetea soka letu ili liweze kuendelea kuwa bora kama vile ambavyo mashirikisho mbalimbali pamoja na rais wa jamhuri na stafu yake nzima, kauli mbiu yao ya kulifikisha soka katika nchi ya ahadi liweze kutimia. Uncle BK,
Sawa. Huyo anasema hivi, Namungo walitumwa na GSM jana kuwavunja wachezaji wa Simba. Wakati wanatumwa na GSM nafikiri ulikuwepo. Unaweza kumjibu msikilizaji. Anauliza.
Labda kuna tukio lolote ambalo lilifanyika la uhatarishi zaidi?
Kwa hiyo huna habari kwamba Namungo.
Sina hiyo taarifa kwamba walitumwa.
Kila swali linaloulizwa mimi nakuza wewe ndio kocha Momo mtaalamu. Na ukumbuke unamzumu Momo.
Na hizo nazo ni hujuma.
Wilson Kushando aka Magwaya kutoka Birisa sema kwa mpira huu unaochezwa na Simba, ligi yetu haina sifa ya kuwa nafasi ya 4. Huyu unaona nani anazungumza akiwa kama mtaalamu. Ali Momo kaongea kwa uzuri sana kuhusu hii ligi. Ni Babucha kutoka Mombose. Kwa hiyo hata mimi leo kwa mara ya kwanza nimemkubali Momo. Kabisa ameongea vizuri kwamba haya mambo ili yawe mabaya. Yaani likifanyika jambo baya Simba walione na Simba wenyewe wakubali na Yanga pia tulione na tukubali kwamba jamani sawa.
Nalikubaliwe.
Mwingine huyu. Momo, marefa wetu bado sana. Ligi bora marefa utumbo wa ligi ya Kenya sio bora marefa.
Anamaanisha mbona ligi ya Kenya sio bora lakini wana marefa wazuri kuliko ligi yetu ambayo iko bora, hatuna marefa wazuri.
Sasa Momo, kama Yanga ana nini na matawi yake na Simba anadili na waamuzi, sasa tutafika. TFF waangalie haya yote, ni kwa sababu GSM kadhamini zaidi ya timu moja. Hiyo haifai, ndio inaleta shida. Huyo anaitwa nani wewe aliandika logo? Hajaandika.
Huyo karogwa.
Jina lake hajaweka.
Bwana,
Huyo karogwa.
Huyu jina lake hajaweka.
baadaye tutakuwa na mjadala mkubwa sana siku ya jana Sports Junction, wakati mchezo wa Simba unaendelea.
Ndio.
Tuliwaahidi mashabiki hii leo na wasikilizaji hii leo ndani ya Sports Junction tuwe kitu kimoja, mashabiki wa Yanga pamoja na wa Simba tuna jambo letu baadaye 1:15 mpaka 3. Unajua lakini kilichotokea ndani ya Real Madrid dhidi ya Manchester City? Kylian Mbappe akipiga hat-trick siku ya jana, na aggregate ikasoma parefu tu magoli 6 kwa magoli 3 ya Manchester
Hatari.
Wow.
City, na Man City anatolewa rasmi katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Tumeona Manchester City namna ambavyo wame
Natolewa katika ligi ya mabingwa.
barani Ulaya, kumrazi, sio barani Afrika, barani Ulaya.
Mshangaza, nikajua tuko Manyoni London. Wewe Mo.
Lakini pia timu za Italia zote, si Juve, si AC Milan, si Inter Milan, zote zimeondoshwa katika ligi ya mabingwa barani Ulaya. Nafikiri kuna mjadala mkubwa sana ambao tutakuwa nao baadaye, orodha ya timu 16 ambazo zimefuzu katika hatua ya 16 bora ya ligi ya mabingwa barani Ulaya tutazi.